Waguse na kuwatendea mambo makubwa kwa uaminifu wao. Idhihirishe kwetu katika asubuhi ya leo. Roho wako Mtakatifu atende. Nguvu zako zirike ndani ya nafsi zetu, tukuelewe kwa gisi wewe ni Mungu. Umekuja kutukusanya tena kupitia neno lako. Roho wako Baba acha tawale, azidi kunena pamoja na mtu wa ndani ili aweze kubadilika. Tunatangaza ushindi wako Bwana, tukisema ni asante katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Thank you. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi wote mnaingia mahali hapa, mimi najua kuna sababu iliyokuleta mahali hapa. Sina uwezo wa kutoa kwako, sina uwezo, lakini Roho wa Bwana aliona kwamba siku ya leo tuwe pamoja. Alafu naomba ukaribishe huu Roho Mtakatifu aweze kukuelewesha zaidi. Somo tunalojifunza ni kama semina itakayotusaidia kuevoluer zaidi. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza juu ya ulinzi, tulikuwa tunajifunza juu ya kukata hatua, namna ya kukata hatua. Somo hili limetubariki sana na watu wamebarikiwa. Unapokata hatua, kuna hatua la kuika na watu wamekuja na mabibilia. Mimi nahitaji munisaidie zaidi. Hii mafundisho kama na mimi singeandika, hamungeweza yapata. Wewe ambao unajua kuandika unakuwa na notebook au kae. Wale ambao wanaelewa zaidi wanatafuta kata agenda, kwani kesho itakusaidia. Kuna mahali utafika unajikuta hakuna hata muamini mmoja, wanasema wewe utatufundisha. Utafundisha nini naona maandiko? Sasa Mungu unapokata hatua, Mungu anafanya chini juu akulinde. Kwani bila ulinzi wa kiungu hauwezi ukafaulu. Adui ni mwerevu sana. Adui anapigana sana kwa watu wamekata hatua. Adui hapendi ufanikiwe ili uweze ukatangaza kwamba kumbe Mungu yupo. Kuna watu wengi ambao wanajikuta akijaribu kufanya ushuhuda tu, anasikia vita vikali, anapigwa sana, kwani alikata hatua alafu anatangaza kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Sasa Mungu anafanya chini juu akulinde. Jana tulijifunza mengi. Mungu anafika hatua analinda maisha yako yote, analinda miguu yako na analinda mikono yako. Napenda kuongezea kitu kimoja. Analinda miguu yako, anasema yeye mwenyewe miguu yako isifanye nini? Wale walikuwa hapo jana. Isifanye nini? Isisogezwe. Yaani unapoamka ili uelekee katika hatua zako, adui anakuja aondoe mguu wako mahali pazuri, aweke mguu yako mahali ametega. Ndio utamwona Biblia ikizungumza, Yesu akafika hatua akawaosha mitume wake nini? Kwa nini aliosha miguu? Miguu yako yaweza kuwa imeshatekwa kwa njia ya kuzaliwa kwako. Miguu yako yaweza katekwa kwa njia ya kiasili. Huyu mtu hatawahi fika hata supermarché, supermarket. Huyu mtu hatawahi fika hata avoyage kwenye gari. Wanafunga miguu yako. Haujielewi. Wengine wanatazamia kwenda kuvoyage, wanasema mimi siwezi panda gari niende wapi? Miguu yako ilitekwa. Yesu akashika miguu yao wote, akawaosha moja kwa moja. Kadiri endelea kuwaosha, kuna vitu viliondoka juu yao. Acha Bwana aoshe miguu yako katika jina la Yesu. Uingiapo utokapo, alizungumza kwamba yuko pamoja na wewe. Anapoosha miguu yako, anachukua mikono. Hii mikono tulijifunza zaidi. Hata ukiingia kwa stati, kwa simu yangu, namba yangu ya Kenya, utaona hiyo somo nimeiweka. Mikono. Kuna mkono wa kushoto na mkono wa kuume. Tukaona kwamba mkono wa kuume Mungu anaweka nini? Ulinzi. Anapoweka ulinzi juu ya mkono wako, kwani mkono wako unawindwa. Kila mahali watahitaji washike mkono wako, kwani mkono wako unafanya kazi. Kwa vipi? Kwa gisi miguu yako ya kupeleka kwenye baraka zako, Na mkono huu ndio utafanya kazi mahali kuna zile baraka. Utaona watu wengi walitekwa kwenye mkono na hawakuelewa. Watumishi wengi walitekwa kwenye mkono. Kuna siku nilikuwa mahali hapo, hii wiki iliyopita. Nimemaliza tu huduma, nimeombea watu, kasikia hapa kiganja cha mkono kinaniuma kabisa, mpaka nasema jameni, shetani ulipita wapi? Mpaka tulipaombea. Kazi kuta pepo ikafanya nini? Kaondoka. Kwa nini? Huu mkono wangu utakapoganda, siwezi nikakukaribia nikuombee. Unaelewa? Ndio nasema uwe mwangalifu sana. Usichezee mkono wako. Si kila mahali mkono wako utakuwa unaweka. Mkono huu ndio unapeana na mkono unafanya nini? Unapokea. Katika ulimwengu wa kiroho, wakitafuta haribu maisha yako ya kutopokea, usipokee kitu, wanaharibu mikono. Mikono wanaweza kupea mikono, wanaharibu mikono yako. Pesa zikiingia hapo hapo zote zinaondoka. Hazitakufalia chochote. Unapokea mshahara leo, zikiingia tayari zinaondoka. Kuna msichana mmoja Nairobi, nilikuwa nimetembelea hiyo familia. Walikuwa wameugua muda mrefu. Kuna dada moja akaniambia, tafadhali, kuna mama mmoja ambaye kila siku ni operation, kila siku mahospitali. Jamani, tufanyeje? Nikaingia kwenye nyumba, nilipowahudumia nikasikia hapa hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza tukahudumia. Akasema kuna msichana ambaye anafanya kazi yuko jikoni. Nikamwambia mumuitishe, alikataa. Nikasema mimi siondoki kama sijamuona. Alipokuja tu hivi, nilisikia historia yake ya kwamba akigusa tu kitu hivi dakika moja kikianguka, ni kupasuka. Yaani mikono yako ilichafuliwa kwa kufanya kazi. Asiwahi fanya kazi ya nyumbani, kwani ameshaangusha vitu vingi. Mpaka anafika hatua namuita mama, mama njoo nichukulie hiki kitu. Kama ni glass, mama ndiye atakuwa chukua glass, kwani yeye akishika tu hivi pa. Kama ni zile plates, zile plates zote za udongo zimeisha ndani ya kabati. Kwa nini? Kwani mikono yako ifanye nini? Iliharibika. Nikamwomba mikono ikarudi kwa usawa. Bwana asifiwe. Walikuwa wameshaweka ndani yake kuharibu mikono. Na hatua zote yule dada alikuwa ndiye sasa, alikuwa ndiye antena, yani ya kuleta ubaya wote ndani ya nyumba. Huyo mama alikuwa anagonjeka mchana na usiku, ni mapepo ya nyumbani. Aliposema ameenda mjini, ametoka kijijini aende fanya mjini, anasema nako katafaulu, katoto ka fulani ambao tunaona watafaulu, wanaharibu mikono yake. Kuna wakati unafanya miradi zako, acha kuzungumzia watu. Tunaenda mwaga, basi nitavoyager, mimi nimepata kazi mahali fulani, kisha familia wanakuja wanakuaga we. Haujui kuja na nia mbaya na mikono yako. Ufikapo kwenye ofisi kila kitu kinakataa. Ulisoma sana lakini mikono yako ikichafuka, vyote utakavyofanya vinakataa. Hesabu utakazofanya zinakataa. Hesabu zinatokana na kichwa, lakini kwa ni mikono ndio itatumia hata kalamu, unajikuta mambo vinakataa. Utapoteza hata pesa. We mwenyewe umeweka pesa, lakini kwa ni mikono yako kuna spirit ya kuja kuiba, unajikuta zimedisappear. Hapa palikuwa dada moja tulikuwa naomba na yeye hapa, na aliombewa sana mahali hapa akafunguliwa. Kila siku akiingia kwenye nani kabini yake anauza unité na anafanya M-Pesa. Pesa zilikuwa naondoka. Anasema nimeingia leo nilikuwa nabeba karibu $300. $300 anajikuta kuna sa dollar ndio imebaki. Desa fanya nini? Imeondoka. Kuna mtu alikuja na anasema nipatie exchange. Ila wakati anasema nipatie exchange, si mnasikia anasema kwamba zinaondoka. Unatembea mahali fulani unajikuta hawatakupatia change. Kwa nini? Kuna utawala wa giza unaofanya kazi. Nitawaomba watu wa Mungu, kila asubuhi ondokapo, ombea miguu yako na ombea mikono yako. Sasa tunahitaji ulinzi wa kiroho. Bila ulinzi wa kiroho mambo mengi yatakwama. Tunaendelea na somo letu. Tunasema kitu ya kwanza, Mungu analinda kanisa lake, na wewe uko kwenye kanisa lake. Hatua ya pili, anakulinda wewe binafsi, kwani usipolindwa na Mungu adui ataingia kwenye maisha yako. Tunaendelea na somo letu, tunasema lazima ujifunze ulinzi wa Mungu kulingana na kanuni zake zilizo tofauti. Sasa katika somo hii, katika karibu wiki moja tutajifunza hii somo, utaona kanuni za ulinzi ambazo zitakusaidia Vitu vyako havitawaingiliwa, mikono yako haitaingiliwa, hatua zako zote hazitaingiliwa. Mimi narudi tena nawazungumzia, nasema ufanye angalisho nyinyi wanawake au mume, fanya angalisho. Mtu kuketi na mkono wako muda mrefu, anashika mkono wako hapendi kuachilia mkono wako. Nikasema huu mkono una connect mara moja na nafsi, na hiyo nafsi yako mtu akiiteka anaweza kupunguza vilivyo ndani, anaweza kunena mambo mara moja, nafsi yako inabadilika iende kwa mpango, kwa kile anachoongea, alafu inakutembeza vile inavyotaka. Bwana asifiwe. Sitaongea mingi kuhusu hii jambo. Katika maisha ya mwanadamu, mwili wa mwanadamu una vitu ambavyo ukigusa tu vinaenda connect na nafsi yako, vinaenda connect mara moja na mawazo yako yanabadilika. Ndio unajikuta aseme kama mmeoana lazima muende shule mujifunze. Watamwambia mume utakuwa nafanya hivi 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 ili mke wako atafanya hivi. Mumeelewa? Bwana asifiwe. Na ni hivyo hivyo nasema miguu inaongeaka. Mko kitandani unajikuta uko naongea na mke wako, anaelewa, asema ameongea. Na mkono huu fanya angalisho. Unaona mtu aweka mkono wako iko nafanya fanya hivi. Mikono uishughulikie na uiombee, mkono wako usiuchezee. Mwili wa mwanadamu Mungu ana wivu sana kuutembeza kwa jinsi unavyotaka. Viungo vyote vya mwanadamu Mungu anavilinda sana, kwani adui anaweza kuviteka. Leo utakuta msichana au kijana ni kutembea huko huko anafanya sex, midomo yako anaichafua. Kadiri unapeana midomo ya mtu, midomo yako kwa mtu mwingine, tayari anateka nafsi yako. Hii midomo tayari ndani kunakuwa connection ya vitu kuchafuka kwenye midomo yako. Maneno utakayokuwa nayaongea hayatakuwa na ladha. Maneno utakayoongea maneno ya kiroho hayataweza kuondoka, kwani tayari ilichafua na mtu fulani. Si kila mtu atakuja na kubusu. Ulinzi wa kiroho lazima uonekane. Midomo yako usipeane kila mtu. Midomo yako ndio mahali kuna neema. Unaongea na mtu anakubali maneno uliyoongea. Unakuja kumwomba pesa atakubali, kwani midomo yako imeoshwa, imetakaswa. Na sauti yako, si kila mtu ampea sauti yako. Ale, unasikia tu sauti yako imeshabadilishwa, kwani Mungu alikuwa anabeba sauti yako ifanye kazi ya Mungu. Sauti yako imebadilishwa, inabeba nini? Hali ya kiroho, ya kimwili itakayoangusha watu. Nitawaambia wababa, mko mahali hapa, safiri, nenda Tanzania tu, hapa hapa Tanzania. Wana lugha ni Swahili vile unaelewa, lakini Swahili inayo na sauti. Yaani unachikuta mtu aongea na wewe, tungeongea tena zaidi. Hello. Lakini hapa watu wanaongea na sauti ya kazi. Tena anapoongea anaongea ziko serious. Lakini kwani sauti zao zilibadilishwa. Na unajikuta watu wengi wanatoka mahali hapo, wakifika tu kwa East Africa, anasikia tu sauti mara moja, pesa zote anaachilia. Sasa keshea maisha yako. Unapoomba, ombea sauti yako. Unapoomba, ombea midomo yako. Unapoomba, mikono, miguu, mwili wote Mungu anaulinda. Kwani mtu akichafua sauti yako, mtu ukiongea na mtu aseme aha, ana sauti kama ya nani? Viringa vikororo. Wanabadilisha hata sauti. Sauti yako siwahi kutamkia watu. Mungu anahitaji atulinde kwa kila kitu. Shetani anaweza akachukua sauti yako anaipeleka mahali fulani. Kwa wewe unasikia sema kuna watu wachawi waliingia mahali fulani, lakini tulisikia sauti ya mtu fulani. Sauti yako nayo inaweza ikatekwa. Tuwe makini sana. Ndani yetu haistahili kuishi dhambi. Kwani shetani anaweza kuchukua hali yetu ya undani aipeleke mahali fulani na utapata tatizo. Ateme sauti yake iko nazunguka mahali hapa. Sauti yake ndio iko nazunguka, hamujawahi sikia. Ni mambo yapo. Walichukua sauti yako vipi? Waliingiaje kwako? Na kuna ulinzi. Lazima pawe ulinzi wa kiroho. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Petro ya kwanza 5 Mstari wake wa 8 na 9. Tuende taratibu hapo, kuna maneno ambayo Mungu anatafuta tujihadhari sana. Premier Pierre chapitre 5 verset 8 à 9. Petro ya kwanza 5 mstari wa 8 hadi 9. Inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumai huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nef. Nanyi mpigeni huyo, mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Nielewe vizuri. Kwa nini kuwe ulinzi wa kiroho? Kuna adui ambaye ameingia, yeye ni mshtaki. Tumehitajika vitu viwili: kuwa na kiasi na kukesha. Vitu viwili. Ukiona matunda ya Roho Mtakatifu, Wagalatia 5:22, kwa kila kitu utakuwa umetekwa. Anasema ni mshtaki. Usipokeshea kila kitu, mimi nasema utashitakiwa. Adui ana malaika wake. Chochote uongeacho, chochote ufanyacho, kuna adui anayeandika kila chochote ulichoandika na anakipeleka. Anasema huyo hastahili kupokea, kwani hakukeshea maisha yake, hakukeshea stori zake, aliongea mengi, na wewe unasema lazima watu wa nini na kiasi. Bwana asifiwe. Kuna dada moja ambaye ni mtumishi wa Mungu. Mungu akafika tu akasema, wewe keshea kuongea kwako, hautawahi oleka, kwani unaongeaka sana. Kuongea nayo ni dhambi. Lakini kwani umeongea na hauna nini? Hauna kiasi. Ase keshea sana kuongea kwako. Wewe kuongea kwako unapitisha kipimo mpaka utasema aha, hayo na amatakania ai, ula kiongea basi unajikuta katikati ya watu, wewe ndio unaongea, haupendi mwingine aongee, mastori zote ni wewe, kila hii. Kesha kuna mushtaki atakaye kushtaki, kwani anajua Biblia ya kwamba tuwe na nini na kiasi. Hivi vyote vyahitaji ulinzi wa kiroho, ulinzi wa kiungu. Kuna wakati mnaongea, mnaongea, unasikia story imeisha. Hapo Mungu anakuzungumzia, ondoka, umemaliza kuongea. Ukiongea zaidi hapo utaongea uongo. Mtasengenya watu, kwani nini? Haukukesha. Na Mungu anakupea sauti ya kusikia kwamba toka mahali hapa, stori zako zinafanya nini? Zimeisha. Uwe ukisikiliza sauti. Kwa mfano, nitakuja natembelea huyo mama, tunaongea, tunafurahi, tunacheka, unajikuta tu mambo yako yanaendelea, kwani ni vitu ambavyo vipo. Lakini kunafika hatua unajikuta mumeongea kila kitu, mumestop. Sasa unaanza fikiria, mimi naongea nini? We, Mungu amesema story imefanya nini? Imekwisha. We ondoka, achia hapo. Usije ukaingia kwenye majaribu. Jikoshee wakati Roho Bwana anasema muda umefika, achana. Utashtakiwa mbele ya nani? Utaandikwa kwenye kale karne agenda. Kuna agenda nasema hakukeshi. Sasa hapa nasema nanyi mpingeni huyo. Verse 9. Mtampingaje? Anasema mukiwa thabiti katika imani. Imani yako itakuwezesha kumpinga. Kusema imani, kuna vitu ambavyo viko ndani yako, neno la Mungu liko ndani yako ambalo umeamini. Wakati adui atahitaji kuleta mambo yake ili akushtaki, wewe mwenyewe utakuwa unajua sitafanya hiki, sitafanya. Imani yako ndio itaweza umpinge.
Sasa kama hauna imani ya neno la Mungu, utampigaje? Wewe unakaa tu kwenye maombi na hauna imani, hautaweza kumpiga shetani. Shetani atakuingilia, atakumaliza. Hauna imani. Anasema nanyi mpingeni huyo. Hajaongea mkemee, lakini mumupinge mkiwa na imani iliyo thabiti, imani iliyo très sûre, imani inayoeleweka, si imani ya juju. Na imani huja kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Wakati ukae mahali kuna neno la Mungu, una shida. Neno la Mungu la kuletea misingi ya kuelewa Mungu na vile anavyotembea na vile waweza ukajilinda kupitia neno la Mungu. Leo watu wengi wanaishi maisha ya maombi, wanaomba. Nasema maombi haiwezi kuletea imani. Kukutabiria haitakuletea imani. Leo vyumba vingi vimefungua, makanisa mengi imesimama juu ya unabii na maombi, lakini hawasimame juu ya nini? Juu ya neno. Utampingaje shetani wakati hauna imani? Na imani huja kusikiliza nini? Haikuja juu ya uliomba. Sasa leo tumebadilisha formula kiroho. Tunasema lazima tutampinga shetani kwenye maombi. Tunavunja, tunateketeza, tunaangusha, tunaharibu. No! Formula ya Mungu anasema tutampinga kupitia nini? Imani iliyo thabiti. Bwana asifiwe. Sijasema usikatae kukemea. Kukemea na nafasi yake, na nguvu zitatoka katika ile imani iliyo thabiti, kwani inatokana na neno la Mungu litakaye kusaidia sasa kumkemea. Wakemee shetani na una silaha. Ijapokuwa silaha zako ilikuwa katika neno, njoo kuna nguvu zako. Bwana asifiwe. Tumpinge huyo shetani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani. Shetani kazi yake ni kuleta tu mateso. Yeye ni kupiga tu watu. Aweza kuonyesha tu uzuri kidogo, akikuvuta kama chombo, anakuleta, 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 anakuleta. Anapokuingiza kwenye box pa, anaanza kazi, anakumaliza. Tuunganishe pamoja na hii verse. Timotheo ya pili sura 3. Deuxième Timothée chapitre 3 verset 1 à 5. Chapitre 3. Tutaanza verse yake ya kwanza, nitasoma. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Siku za wapi? Sasa siku za mwisho hazijafika. Huyu ni Timotheo. Anasema siku za mwisho itakuwa siku za nini? Kwa nini tunahitaji ulinzi wa kiungu? Ni kwani siku za mwisho kuna hatari kubwa. Ni siku za hatari kubwa. Na siku za mwisho ni leo. Leo tuko katika siku za mwisho. Wewe kama hujaelewa kwamba siku za mwisho zimeshafika kwako, ndugu yangu, umebakia. Ni siku za hatari ambao hawezi ukaishi bila ulinzi wa kiungu. Ya kwanza, verse D. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kujipenda ni miongoni ya silaha za adui ili akumalize. Ni mlango ambao unakuwa umeshafungua ili adui aingie kwenye maisha yako na kumaliza. Hupendi mwenzako wakati anafanikiwa, unaishi ndani yako kuna kitu kinainuka. Fanya angalisho. Mwenzako amefaulu, unasikia fulani amejenga, unasikia fulani amenunua mavazi mazuri. Unasikia ndani yako ungali na problem. Shughulika juu ile roho. Pigana na ile roho. Mwenzako akishuhudia kwamba alipata, unasikia ndani yako kuna kitu. Mpaka unapigana na ile kitu mpaka kiondoke, ndugu yangu, ungali na shida. Sasa watu wanajipenda. Hupendi mwenzako.
Hupendi mwenzako akaivolie, na wewe mwenyewe una kiburi. Kuna watu wanajipenda bwana. Anafika ndani ya nyumba, anachukua chakula, anajipigia, kwani alipata pesa, anakula peke yake na wengine wana njaa. Ile ni kujipenda. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Huwezi kuona mwenzako hata magumu ambayo anaye, huwezi kumsaidia. Yani hapo unajipenda. Wenye kupenda fedha. Nani atapita kwa hii mtego? Anapenda nini? Pesa. Kuna kupenda pesa. Yaani unajikuta hapendi aone mtu naye ana pesa. Akiona umepanda, umechukua pesa, yani anafanya chini juu, adili na wewe mpaka akunyakue zile pesa. Anatafuta mpango fulani ambao utakuingiza kwenye shida ili naye afanye nini? Achukue. Pesa zake haziwezi fanya kazi ya Mungu. Pesa zake ni zake. Hawezi kusaidia hata familia. Hata $1 unajikuta unauliza fulani. Fulani ameshakubariki, aseme huyu pesa zake utazipata. Utajaribu kuona mkikaa watu 10, mnasema jameni, na wewe ameshakusaidia, sema hajawahi, hata familia hawezi kukusaidia. Akikusaidia kuna kitu amevizia huko mbele ambacho kitamletea faida. Hawezi kusaidia ovyo ovyo. Hii ni kupenda pesa. Hii roho ikiwa ndani yako, uko kwenye shida. Adui amekumaliza. Adui amekuteka. Anasema wenye kujisifu. Mie kama siku hapa Omega hakuna kitu inaweza endeka. Mie kama sifundishi hakuna. Yaani unajikuta kiburi. Unajisifu. Kujisifu inatembea na nini? Na kiburi. Watu wanakujua je mahali ulipo? Wanasema tena ndio ule. Ule wa kujisifu. Wanakujuaka, nitakueleza. Ukihitaji usaidike. Dada yake anamwambia, watu wananijuaje na wewe unanijuaje? Usimfiche ili msaidie. Mimi ikiona tabia fulani kwangu, njoo. Mlango uko wazi. Unakuja pastor, niko naona hivi na hivi na hivi. Hapo umenisaidia. Kiburi, kujisifu. Wenye kutukana. Kutukana. Kaone kichwa saba baki. Kakae rakati hesando renga ya mama wako. Oh, kwenye nyumba kama vitu haviendelee, unajikuta ili unamrushia mama kwenye maisha yako, kwani ndani yako kuna maneno mabaya. Matusi yanavunja watu. Matusi yanatoa watu kwenye kusudi la Mungu. Ukiona ndimi zako, yani sauti yako, hali yako ni kutusitusi, uko kwenye shida. Nikiwa mtumishi mahali hapa, kisha mimi na watusi, watu wataondoka. Nitatusi siku ya kwanza, siku ya pili sema kile kipasta kinatusi watu. Ibada zote itaenda. Biblia inasema kuna mtumishi mmoja Tanzania alikuwa amekuwa na watu karibu 3,000 akiwahubiri, ndani yake mkawa kiburi. Sasa hiyo siku kama walala nyumbani hakuna mambo masikilizano vizuri, na yeye ndiye atahubiri kesho. Ndani yake mna hasira. Alafu alipokaribisha mtumishi wa Bwana vile mmenikaribisha, alipoanza anatafuta hubiri. Sasa hii mic haikulia. Akakamata mic akaitupa katikati ya watu. Asema mko wajinga sasa. Wajinga sana nyinyi. Mbele ya watu. Na akasema sasa mkutano umeisha. Alo kila mtu arudi nyumbani. Watu wakakaa akasema, huyu jamaa hii kanisa ni yake. Hasira. Kanisa watu 3,000 ikabaki watu 100 wakaenda. Tunahitaji ulinzi wa kiroho ili wakati hasira imekujia, na Biblia inasema muwe na hasira lakini msifanye nini? Msitende dhambi. Isiwe jioni na hiyo hasira, kwani ni mbegu mbaya itakayoleta vitu vibaya ndani yako, na vikizalika ndani yako shetani anachukua nafasi.
Tunahitaji ulinzi wa kiroho, kwani tuko katika dunia ambayo ni dunia ya shida, dunia inayotutatiza, inayetufunga na vitu ambavyo mshtaki yupo, yeye anatuwinda kwa vile vitu. Anasema mimi naangalia kama kweli amekuwa na hasira mpaka saa ngapi. Anasema wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Kazi ya shetani ni kwenda, atakuja kushtaki. Ni mshtaki mbaya sana. Anasema huyu hajatii mzazi wake. Mara moja anaandika huyu hastahili kupokea shukrani. Unamfanyia vitu vizuri, lakini kesho ndiye atakutusi. Kuna dada moja ambaye nilikutana na yeye, sitaongea kama ni wapi. Nilifika kanisani, yani hana mbele na nyuma. Nikamwombea. Alikuwa na jana mapepo chungu nzima. Yaani ukijaribu kuweka tu mkono juu yake yuko chini garagara. Mapepo zinasema tuko wengi. Zile pepo zinasema tuko 800. Wisa demo. Tulipigana na zile mapepo. Nilifanya miezi miwili. Nikitoka kwenye kuhudumu, nimeloa mimi mwenyewe na nasikia mimi yote ni maji, jasho. Nikitoka tu niingie kwa gari, nikifika kwa nyumbani, mama anasema usiingie nyumbani. We, ondoa kwanza mavazi yako hapo. Yote yanaloa maji ikishuka hivi. Nikikaa kwenye gari yangu kiti unajikuta kimeloa juu ya kazi ambayo nimefanya. Naondoa mavazi wananipatia pale sijui nani swime, alafu ndio nienda douche, nasikia nimechoka. Tuliendelea naye mpaka tukajitoa mpaka miezi miwili. Na siku tulimwombea siku ya kwanza, nyumba yake ikachomeka na vitu vyote vikaondoka. Ilibidi tutumie pesa kwa kumsaidia. Naongea juu ya watu wasiokuwa na shukrani. Alipofungulia akasema wewe ndio baba yangu. Asema baba nitakununulia gari. Nikasema hii ni midomo ya furaha. Lakini sijui kama inatokana na roho. Siku moja après 3 mois alikuwa ametoka Mombasa amerudi Kisumu. Basi tukajua ameshaenda. Lakini miezi mitatu tutembea mahali fulani kwa bahari, tukijitembeza na mguu, tukakutana yeye na rafiki yake. Nikamuuliza, ni wewe au ni kizimu chako au nimedanganyika? Hata salamu hakuna. Mtoto alikuwa anakuja anakulia nyumbani, tunamshindikiza, tunalipa transport kwa kila kitu, tulimhudumu kama mtoto wetu. Lakini kumbe amesharudi, anaishi Mombasa, hawezi hata kutusalimia, hata shukrani hakuna. Hatutafute pesa zako, tunahitaji tu uelewe, uwe na shukrani kwa Mungu. Sisi watumishi tukijaribu kuchukulia hali yenu nyinyi washirika, wengi wametudeceive. Unamubariki, unamwombea, alikuwa halali, ananjalana, anafanya ABCD, lakini hata salamu hakuna. Kuna wengine anakuonaga anafanya msambula, anakuwa kama hajawahi kuona. Na wengine mnajikuta ndiye atapika story akasema ule anatumia nguvu za giza. Alifunguliwa, Mungu alikutumia, kisha yeye ndio anabadilisha msemo kusema huyo huyo ni frima. Unamwangalia sema Mungu wangu, watu hawana shukrani. Tujihadhari sana. Kumbuka mazuri ndugu yako alikutendea. Hata kuna mabaya ametukia, lakini usisahau mazuri. Tuwe na nia ya kushukuru. Shukrani yaleta Mungu kuchipua vitu vingine ambao ulikuwa haustahili. Utaona ndege iko mahali hapa ili watu watoe Mungu wamtolee shukrani, hawajali. Ulikuwa unalia Baba unibariki, amekubariki ili umletee shukrani. Ni siku za mwisho ambazo hivi vitu vimeingia, na ndio mtego ambao shetani anafanya, anakaa akishtaki. Hauna kiasi na haujikeshe kwa hivi vitu vyote. Ndugu yangu, malaika wa Bwana wanafanya nini? Wanaondoka. Anasema mwisho, wasio safi. Waweza kuwa we kuongea na watu hauna usafi wa kiroho, huna usafi ya maneno, huna usafi ya kuishi na watu wengine, Una usafi ya kufanya kazi mahali fulani. Hii ni ya kiroho. Unajikuta unapoingia mahali fulani, tangu mtu ameingia mahali hapa, tunajikuta kuna kitu ambacho umebeba kwenye maisha yako na hujielewi. Tuingie sasa kwa usafi wa kiroho, wa kimwili. Unaamka asubuhi, hauwezi ukachukua hata brosada, mswaki ile ulilala navyo tangu asubuhi mpaka jioni, na jioni wakati unalala hauwezi ukafanya hata mswaki. Utalala mume wako hivi, hii harufu mbaya. Shetani anakuja anaandika usafi hauko hata kwenye kinywa, kwenye midomo. Asubuhi hauwezi ukaoga tena. Mungu anazungumza, mavazi yako yote lazima iwe kifanya nini? Ikibadilishwa. Kale kama mavazi kandani kale unajikuta kanafanya wiki kwa mwili. Ukipita unasikia kaharufu kama kakihembe. Mbingu naye inaandika seme we. Bwana asifiwe. Yaani shetani anaingia sema ehe, atawaambia nini? Mbona na kakitu haja kafua wiki moja? Harufu. Acha Mungu aingilie kati. Mungu atusaidie. Yaani bila ulinzi wa kiroho hatuwezi tukafanya lolote nzuri. Tualike Roho Mtakatifu atuwezeshe kusonga mbele. Tuendelee katika somo. Nasema lazima ni kujifunika na maombi, kwani ulinzi, yani tujifunike na maombi, kwani maombi nao yataleta nini? Ulinzi. Anaposema kujifunika na maombi, nitawaeleza neno la Mungu la kupeleka mbele na maombi ya kufunika. Mtu asiyeomba anaondoa kifuniko cha Mungu. Maombi yana kazi kubwa kwenye maisha ya mtu aliyeamini. Neno la Mungu la kuonesha njia na maombi yaleta kifuniko. Sasa wengi wanatembea na vifuniko vya ibilisi, hawana ulinzi juu yao, hawana kifuniko juu yao. Na ukikaa kwenye neno bila maombi, ndugu yangu, kuna vitu utapoteza. Maombi ni kazi inayokusaidia kutoenda kushoto na kuume, ili ulinzi wa Bwana unakuja. Kwani unaita malaika wa Bwana, mimi naomba ulinzi wako, mimi naomba ulinzi wako, mimi naomba ulinzi wako. Huu ulinzi unashuka kupitia nini? Maombi. Unafunikwa kifuniko cha Mungu kupitia nini? Maombi. Neno la Mungu la kupeleka mbele na kifuniko cha Mungu ni maombi. Wewe unayeomba sana na wewe hauna neno la Mungu, utakaa unafunikwa, lakini na wewe hausonge wapi? Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana ya kwanza 5:19 inasema twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, na duniani yote pia hukaa katika yule mwovu. Mwovu yu katika dunia hii. Sisi ni wana wa Mungu na dunia yote inakaa katika utawala wa mwovu na ni shetani. Hii dunia hii, utokapo uingie hapo, ingie kila mahali, inaomba ulinzi wa Mungu, kwani shetani yuko katika kila kona, kwa marafiki, kwa mandugu, mahali pote, hata kanisani. Adui anaingiaka na mtu, au akikuta kuna moto anabaki kwenye lango, ukiondoka tena na kuvaa. Tuko katika dunia ambayo ni ya mwovu na inatawaliwa na nini? Na mwovu. Sasa tusipopata ulinzi wa kiroho, ndugu yangu, tutakaa tukifilisika kila siku, kwani adui yeye anahitaji turudi nyuma, tusikate hatua ya kusonga wapi? Mbele. Hakuna sehemu ya salama duniani pote usipojua kutembea kwenye agano la ulinzi. Ukifanya agano na Mungu, Baba unilinde, jua ya kwamba atakuletea walinzi. Na wale walikuwepo jana, tunasema kila asubuhi kuna malaika wapya wanakuja. Wale wa usiku napokuwa jioni wanaleta wengine ambao wanakuja kulinda, kwani Mungu ana wivu na wewe. Usiku lazima umuombe Mungu, mchana lazima umuombe nini? Umuombe Mungu. Usikose kuongeza neno la kusema Baba, naomba ulinzi wako. Ndani ya nyumba tunaishi na vitu ambavyo vinaweza vikatuharibu. Mama anakaa na kisu saa yote, Alikuwa anajikuta anafanya mwaka hajawahi katwa hata damu kuondoka. Unafikiria ni nguvu zako? Adui yuko pale anahitaji atumie kitu ambacho kitakacho mwanga damu. Tunaenda shambani, unabeba mpanga, umebeba jembe, unajikuta unamaliza mwaka haujawahi jikata kwenye mguu. Hii ni ulinzi wa kimbingu. Tusichukue kila kitu kama kawaida. Mtu anayekosa ulinzi anavamiwa. Vitu vinakusha vinaonekana mpaka unasema jameni, mbona sisi tuko tunafanya hivi lakini kwa nini nimekuwa upande huu? Kumekosa ulinzi. Unahitaji ulinzi, kwani mshale mmoja wa adui waweza maliza maisha yako. Mshale mmoja tu. Ukiona Ayubu alipigwa tu mshale mmoja na ukazofisha mwili wake mpaka vitu vyake vyote vikaondoka, mpaka watoto wakaondoka, mali yote na ng'ombe vyote vikaondoka. Mshale ngapi? Tuelewe kuna adui aliye na nguvu na na mamlaka katika ulimwengu ya kiroho. Tulijifunza kwamba Mungu anapokujia, unapompokea kama Kristo, kama Bwana, anakupea uwezo. Kulingana na Yohana ya kwanza sura yake ya 1 mstari wa 12 nasema, wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuitwa wana wa nani? Wa Mungu. Sasa walio na uwezo, Mungu tena nawaongezea mamlaka. Huu uwezo utakusaidia kuwe ulinzi. Mungu hawezi kuhitaji uweza wake ukae na mtu alafu shetani akuje aondoe huu uweza. Anakuongezea nini? Mamlaka. Uweza wa Mungu unaopokea, kwani ulimpokea, ulifanya agano, unapitia katika hali ya maagano, Mungu anakupatia uwezo. Sasa wewe ndio kuingia katika hali ya maombi, ukijikeshea katika hali ya neno, utajikuta ile nguvu za Mungu zinafanya nini? Zinaendelea ndani yako. Uweza unafanya nini? Ni nguvu za Mungu. Sasa mamlaka yanakuja kulingana na uhusiano wako wa ndani pamoja na Mungu. Uhusiano wako na Mungu, namna kutembea pamoja na Mungu, ya kupea mamlaka ya kuangusha kila utawala wa giza. Waweza kuwa na nguvu za Mungu na hauna mamlaka. Sasa leo adui ametuingilia, tumekosa ulinzi, kwani ndani yetu hatuna nguvu, hatuna imani iliyothabiti, na ndani yetu hatuna uhusiano pamoja na Mungu. Adui anatuingilia, tunashindwa namna kumkimbiza, kwani ndani yetu kumepungukiwa na mamlaka. Lazima uwe na nguvu za Mungu na uwe na nini? Na mamlaka. Na nitakueleza, dunia hii ukikosa nguvu za Mungu, ukikosa na mamlaka, shetani atakuvamia, atakuvaa. Kila siku hospitalini, kila siku maproblem. Ni kwako tu ndio kuna shida. Watu wanalia. Tena iko vipi? Kwako kwa nini kwa wengine hakuna? Tafuta nguvu za Mungu. Kaa kwenye imani. Uwe na uhusiano wa ndani pamoja na Mungu, ili uwe na mamlaka ya kupinga shetani na naondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wanasema mshale mmoja tu ulimpiga Ayubu. Tena mtego mmoja wa adui waweza ukarudisha maisha yako nyuma. Mtego huu mmoja. Kazi ya shetani ni kuweka mitego kwenye maisha yako ili urudi wapi? Mtego mmoja, mshale mmoja waweza karibu maisha yako. Bila ulinzi wa kiungu hauwezi kufaulu. Ukisoma Yohana ya kwanza, ukisoma kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 13 na 14, inasema unapookoka Mungu anakupea malaika, na huyu malaika kazi yake ni kupigana na adui amuweke chini ya miguu yako, na anakuhudumia. Kwa wale waliookoka ndio wana droit ya kupewa nani? Malaika. Anakulinda, anakuhudumia Kwani huwezi kufanya kazi yoyote bila mlinzi. Kazi unazozifanya bila msaada wa malaika wa Mungu hauwezi ukafaulu. Kwani kazi zote tunazofanya ni za kusumbukia na zina hatari. Nitafanya mfano moja, wale wanaofanya kazi ofisini. Ukiandika maekritire mbaya tu ya pesa, mtu anakuja na kupatia sheki, unaandika unasema elfu na, ukiweka tu virigile moja nyuma unaweka shifre nyingine tofauti, tayari ataenda chukua zile pesa. Wanapokuja kontabilize, ulidanganyika tu kidogo. Adui anaweza kuingia kwenye maisha yako, anakuchanganya, anachukua akili yako, anafanya mtego, na huu mtego unaangusha maisha yako. Nyumba yako itachukuliwa, kila kitu kitachukuliwa, kwani ulikosea mahali fulani. Sasa malaika wa Bwana lazima awe na wewe kila asubuhi mpaka jioni, katika kazi zako, katika ndoa yako, lazima malaika afanye kazi. Anasema anatuhudumia mpaka adui aweke wapi? Chini ya nyayo. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Mungu ana wivu na watu wake waliokoka. Anawapea uwezo, anawapea mamlaka ya kupingana na adui. Kisha wewe unakaa katika wokovu kikawaida kawaida, unatoka kama ni kawaida. We fanya angalisho, fanya angalisho. Mshale mmoja hauwezi kuharibu maisha yako, mtego mmoja hauwezi kuharibu future yako. Waweza ukafanya kazi kwa vitu vingi ulivihudumia katika miaka 10, lakini mtego mmoja wa shetani waweza ukachukua vitu vyote vinaenda. Utakaa bila nyumba, utatembea chini, ulikuwa unatembea kwenye gari, kwani kuna mtego shetani alifanya nini? Sasa bila kutembea katika kweli, bila kutembea katika haki ya Mungu, bila kusimama pamoja na Mungu, adui atakuingia kwenye maisha, anakurejesha chini, lakini atakurejesha tena katika jina la Yesu Kristo. Hatustahili kufanya dhambi, hatustahili kuachana na Mungu, tunastahili tushikamane na Mungu kwa kazi zetu, kwa kila kitu. Mimi nakueleza, adui hafurahie watu wanaosonga mbele. Adui hafurahie mtu aliyeokoka. Adui hafurahie mtu anayetangaza kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Anakuwinda na mishale, anakuwinda na mitego, lakini aliye na Kristo na ana imani ndani yake, malaika wa Bwana kazi yao ni kuzunguka. Wanasema hapana, hii si muda. Wanarusha mishale, malaika wa Bwana wakifanya security juu yako. Pokea neema, pokea hii neema. Security iko na wewe, usiogope. Mshale mmoja ulimpiga Ayubu, kwani ukingo ulikuwa huko juu yake. Shetani akamwambia, si umemzingira na ukuta? Unajua ni ukuta gani? Si ukuta ambao ni za plot hizi ambazo unaona wamejenga, ni ukuta wa kimbingu. Alafu Mungu akasema, mimi naondoa ukuta umwingilie, lakini usichukue nini? Nafsi. Mshale mmoja walimpiga mshale mmoja pa, aliugua. Kila evenema mnajua ilimtatiza, kwani ulinzi ulifanya nini? Uliondoka. Sasa wewe, tunapofika siku za mwisho, kuliko kutafuta sasa ulinzi wa kiroho, wewe unaingia sasa mahali ya kwenda, unajiuza, unaenda huko kila mahali, haujali Mungu. Ijapokuwa Mungu anasema ulingejua kwamba nimekulinda tangu ulipozaliwa mpaka sasa nakulinda, lakini haupendi kuniamini. Akiachilia tu ulinzi juu yako, hawezi ukatoka mahali hapa kama moto haijakuja kugonga. Tusimkosee Mungu, tuwe makini sana. Wakati tunakaa katika hali ya dhambi, tuko mbali ya Mungu na ulinzi umekuwa mbali. Kadiri wasonga ndani ya Mungu na ulinzi wanaendelea wakiongeza ulinzi, wataendelea kuongeza wa garde corps. Ulikuwa na malaika moja, wanaweza kupatia wa pili, wanaweza kupatia watatu, wanaweza kupatia wa nne, kulingana na vile umesonga katika Mungu. Na adui ana wivu sana mtu ambaye ameingia kiroho sana, na Mungu anaendelea kuongeza nini? Kuongeza malaika. Tumeona Elisha akamwambia Gehazi, Elisha, Gehazi, hauna macho? Hata wamekuja wengi, acha nikufungue macho. Akafungua macho, akamwambia, angalia sasa walio upande wetu walikuwa wengi zaidi Ya wale ambao walikuja kumvamia. Alipoona kwamba kumbe wana walinzi zaidi ya wale karibu elfu na elfu, akawa na imani. Na we uwe na imani katika jina la Yesu Kristo. Nikufungue macho ya kwamba hautatembea peke yako, una walinzi wengi zaidi ya maadui zako. Sasa inategemea kiwango chako vile unaozama katika Kristo. Kwani ulinzi wa Elisha sio ulinzi wa mtu mwingine. Huyu aweza kuwa na ulinzi ya wachache kulingana na imani yake na vile anavyotembea na Mungu. Leo kiwango changu kina malaika zake, kiwango cha mtumishi wa Bwana kina kiwango chake, na wewe kiwango chako cha imani na vile unatembea na Mungu una kiwango chako cha walinzi. Acha kusarau mwenzako. Waweza kamwona ni mtu bure, hana chochote, lakini ana ulinzi ulio juu sana. Mahali hawezi ukatoboa, yeye atatoboa. Mahali anaingia, wewe hautaingia. Kwani imani yako yako wapi? Yako chini. Mungu akubariki, akuoneshe macho ya kiroho na akulinde, akukinge, akupiganie vita, akushindanie katika Mungu awabariki.